Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji Mo ameendelea na ziara yake ya kikazi kule nchini England, na leo ametembelea majogoo wa jiji ama mabingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Hapa nawazungumzia Liverpool FC wanaopatikana pale Merseyside katika nchi ya England, falme hizi za nchini pale Uingereza. Na ameweza kufanya ziara mbalimbali na akatembelea sehemu ambayo wanaweza kuhifadhi makombe kama ulivyoona kwenye picha hii aliyopiga. Nyuma yake kuna kombe lile la mabingwa barani Ulaya, yani UEFA Champions League, na aliweza kuweka caption mbalimbali katika ukurasa wake wa Instagram akinotice kwamba sasa anahamia upepo wa Liverpool unaweza kuwa convince ama convince yeye Mohamed Dewji kuweza kuhamia Arsenal, kutoka Arsenal kwenda kuifuata Liverpool kutokana na trend ya matokeo ambayo Liverpool imekuwa ikiyapata. Ukiachana na story hiyo ya kuweza kuweka caption hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram, watu ambao wamekuwa wakifuatilia ama wanajua kitu ambacho Mohamed Dewji anafanya, hajaenda Liverpool tu kuweza kushangaa ama kwenda kuangalia makombe ambayo Liverpool wamekuwa wakishinda, hususan kombe la Champions League ambalo wameshinda msimu uliopita, ila ameenda kufanya ziara na kuona jinsi gani ambavyo klabu hii ambayo imefanikiwa zaidi barani Ulaya inaweza kujiendesha kibiashara na pia kimatokeo na kuendesha ile mifumo ya kugenerate vipaji vya watoto na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kufanikisha mifumo hiyo ambayo wanaitumia wenzetu ambao walifanikiwa kwenye soka na kuileta hapa nchini Tanzania, hususan katika klabu ya soka ya Simba. Kama tunavyofahamu, ziara ya Mohamed Dewji imeanza takriban wiki iliyopita katika chombo cha habari kikubwa cha BBC, na aliweza kufanya mahojiano ya muda kidogo na Salim Kikeke na kutoa azma ya klabu ya soka ya Simba na mambo yake mengine binafsi, na aliweza kuzungumzia mambo kadhaa yanayohusu klabu ya soka ya Simba katika ziara hiyo ama katika interview hiyo aliyofanya na Salim Kikeke. Aliweza kuzungumza mambo kadha wa kadha, lakini aliweza kuzungumza suala la uwanja wa Bunju na akasema kwamba uwanja umeweza kurekebishwa vizuri na ile picha ambayo ni natural pitch, yani majani ambayo ni asilia, itaweza kukamilika hivi karibuni, na mwezi Disemba wanatarajia kumwalika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuweza kwenda kuifungua ama kufungua ule uwanja wa mazoezi wa klabu ya soka ya Simba. Lakini pia alidokeza katika eneo lile la Bunju Complex wataweza kujenga academy ambayo wataweza kuchukua vijana ambao ama wataweza kurecruit watoto kuanzia wenye umri chini ya miaka 10, miaka 14 na mwisho kabisa miaka 16 watakaotoka Tanzania nzima kuweza kuona jinsi gani ambavyo wana recruit vipaji ambavyo vinapatikana hapa nchini Tanzania. Lakini pia watoto hao watakuwa wakikaa pale kwa gharama za Simba Sports Club, watakuwa wakipelekwa shule kwa gharama za Simba Sports Club na watafundishwa mpira throughout the day na kuweza kufanya masomo yao ya kawaida, lakini pia kuhakikisha wanaendeleza vipaji vyao ambavyo vitakuwa ni vipaji vya mpira. Hichi ndicho kitu ama ndio azma kubwa ya Mohamed Dewji Mo kuona jinsi gani ambavyo ataweza kuipeleka Simba kwenye mlengo huo wa kimataifa na kuona timu ambavyo itakuwa ina proper recruitment ya wachezaji na kuona jinsi ambavyo timu inaweza kufanikiwa. Kama utakumbuka azma ya Mohamed Dewji wakati anaichukua Simba kama mwekezaji, alikuwa akiwa na azma ya kuweza kuwekeza ndani ya Simba ili kuleta mabadiliko ambayo ni chanya na ataleta ile tofauti ya klabu ya soka ya Simba. Kama tutakumbuka kwenye historia ya klabu ya soka ya Simba imewahi tu kufika fainali ya kombe la shirikisho, lakini haijawahi kuchukua kombe ambalo labda kombe la shirikisho barani Afrika ama CAF Champions League. Ni kitu ambacho Mohamed Dewji amewekeza ama kimemfanya aweze kuja katika klabu ya soka ya Simba ili kuona jinsi gani kwenye kipindi kifupi cha miaka kadhaa inayokuja anaweza kufanikisha azma hiyo ya kuweza kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika ama hata kombe la shirikisho barani Afrika. Hichi ndicho kitu ambacho Mohamed Dewji ameweza kuwa na azma ndani ya klabu ya soka ya Simba, na kitu hichi hakiwezi tu kufanikiwa kwa kuwa na maneno ama kuongeongea, ila kinahitaji mipango mikakati ambayo kitaweza kufanikisha jambo hili la kuweza kuchukua CAF Champions League ama kombe la ubingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kikimsumbua Mohamed Dewji na inambidi afanye zile feasibility study ama kufanya research na kufanya mihadhara na kutembelea sehemu mbalimbali ambazo wamefanikiwa. Kama tumeona ameweza kutembelea Liverpool na bado yuko nchini Uingereza, kwa hiyo anaweza akatembelea sehemu nyingine pia kuona jinsi gani ambavyo mifumo yao ya kujiendesha na kuona jinsi gani ambavyo wanafanikiwa kwenye hatua ambazo wanapiga, ambazo wanaweka kwenye malengo ya muda mfupi na malengo pia ya muda mrefu. Tumezoea vilabu vyetu hapa Vimekuwa vikijiendesha Kiswahili na kukosa mifumo ambayo inaweza kututoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo mara nyingine tunapotaka kutoka kwenye hatua ama situation tulizopo, inatubidi ni lazima tuende kusoma ama kujifunza kwa vilabu vingine ambavyo vimefanikiwa. Kama tutakumbuka pia Mohamed Dewji msimu uliopita aliweza kutembelea vilabu mbalimbali, aliweza kutembelea FC Porto ya pale nchini Ureno ambayo imekuwa ni moja ya klabu ambazo zina recruit wachezaji vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye masoko ya usajili barani Ulaya kwa kuuza wachezaji ambao wenye umri mdogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mohamed Dewji alienda kujifunza kwenye klabu ya FC Porto pale nchini Ureno. Lakini pia tulishuhudia akiweza kutembelea Juventus msimu wa mwaka juzi, na aliweza kwenda kujifunza mifumo ambayo wanatumia Juventus kuweza kujiendeleza na jinsi gani ambavyo wanafanya biashara, recruitment ya wachezaji na kuaje, mifumo ya kucheza, mifumo ya makocha na vitu vingine kama hivyo. Na kwenye interview yake na Salim Kikeke aliweza kuzungumza kwamba anahitaji Salim aweze kumsaidia kwa sababu yeye anafanya kazi Uingereza, anafahamiana na watu wengi, anahitaji kina Salim aweze kumsaidia ili waweze kuwa na kupata makocha wengi ambao wana uwezo na uweledi mkubwa sana kutoka Uingereza waje kufundisha watoto wadogo ambao watakuwa recruited ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo utaweza kuona jinsi gani ambavyo malengo anajiwekea Mohamed Dewji kwenye klabu ya soka ya Simba, na hii ndio sababu ambayo ilimfanya yeye aweze kumteua Salim Kikeke kuwa balozi wa klabu ya soka ya Simba kule nchini Uingereza. Tunaona vitu vingine vikifanyika kama hatufikiri mbali, tunaweza kuona ni vitu vya kurupuka. Kwa mfano Salim alivyoteuliwa, watu wengi walichukulia ni kitu cha kawaida tu ama ni jambo tu amekurupuka kuweza kumteua au ni rafiki yake, lakini sasa tunaona amemhitaji Salim aweze kumsaidia kutafuta makocha ambao watakuja kufundisha timu za under 16, under 14 na under 10 za klabu ya soka ya Simba, ambao wakijenga academy ya Bunju Complex watakuwa recruited watoto hao na wataweza kwenda kujifunza na kuongeza ule uweledi na kupanua soko la wachezaji wanaotoka ndani ya nchini Tanzania, lakini ndani ya klabu ya soka ya Simba, au sio? Huyu ndo Mohamed Dewji na hii ndio falsafa yake ya kuitoa Simba sehemu ambayo iliyoko na kuipeleka Simba kwenye level ambayo ni ya kimataifa, au sio? Hebu nipe komenti yako wewe, umejifunza nini kutokana na hii makala fupi ambayo nimekuletea kumhusu Mohamed Dewji Mo? Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. Go by the name AZARALLI and this is Azarsports. Muchas gracias.